David, tueleze kile ulichokusudia kutueleza.
Sawa bosi. Hawa jamaa nahisi kuna kitu wanafuatilia pale ndani. Sababu walikuja wakamsalimia girlfriend wangu na baadaye wakaingia ofisini kwa bosi. Na walikaa takribani nusu saa ama saa nzima hivi. Kisha wakatoka na kuondoka zao.
David, kuna kitu gani ambacho kinakutia shaka pengine hao watu waliweza kukuhisi wewe?
Sawa. Mchana niliamua kuwafuatilia.
Ndio.
Wakati yule kijana wangu nilomweka anayenilinda alipoamua kufuatilia na kuwakosa.
Okay.
Nahisi walishtukia mapema. Hivyo niligundua sehemu ambayo wanaingia, sehemu wanaokula, na pia niligundua kuwa wananiongelea.
Wamekuongeleaje?
Sikusikia kila kitu walichokuwa wakiongea, maana nilikuwa niko mbali nao kidogo. Isipokuwa maneno machache niliyosikia ilikuwa ni kwamba jamaa unamwonaje, na mwingine akajibu kwamba jamaa ni hatari sana.
Ndio, yafaa kujihadhari sana, na hii ndiyo sera ya ishu ya 500. Ishu ya 500. Ishu ya 500. Na ukikamatwa ni afadhali ujiue ama uuliwe kuliko kuwataja wenzako, kwa sababu hakuna faida ikiwa sote tutafungwa ama kuuliwa. Tumeelewana?
Yes. Zaidi sana. Zaidi sana. Watu kama sisi ndio tunaweza kuwatetea kwa lolote.
Huyu jamaa aliyekuja kazini kwako ni mkwe wangu.
Mkweo? Mbona sikuelewi?
Yeye amemchumbia binti yangu anaitwa Mwendwa, ambaye hapo kazini kwako yeye ndiye bosi wako.
Sasa bosi, tutafanyaje?
Kuhusu nini? Kama usalama wetu utahatarishwa na mkwe wangu, niko tayari kwa binti yangu kumkosa. Nitakachofanya ni kumfariji binti yangu kwa kumpeleka Ulaya na kumfanyia shopping na kisha tamsahau. Lakini nipeni muda wa masaa machache, nitawaambia mahali pa kumkuta. Amri yangu ni kwamba lazima auawe.
Una maana mkweo auawe?
Ndio.
Oh my God.
Nimemwonya mara nyingi, lakini hasikii.
Tumtue binti yako kama chambo.
Bila makosa mimi. Naliwa. Halo, halo, halo. Halo, halo.
Karibuni sana. Karibuni. Ndio. Afande Matiku, nadhani leo una jambo la kuniambia ili at least nianze kupata ripoti ya kuona mwanga ukoje katika masuala yetu. Unajua muda ndio unakwenda hivi, na wakubwa wote na serikali na nchi inatuangalia sisi. So please, karibu.
Afande, mpaka sasa hivi tumemkamata mtunza funguo wa bohari kuu ya serikali.
Aha.
Tumefanya mahojiano naye, tumeshirikiana na wenzangu.
Okay.
Katika mahojiano naye alitueleza habari ya dada mmoja mhudumu wa baa anaitwa Asha, naye tulimfuatilia.
Okay.
Katika kumpeleleza alitueleza habari ya mtu mmoja anahusika karibu sana na kesi hii tunayofuatilia, anaitwa Dennis.
Yes, okay.
Alikuwa akiishi Tabata na kwa sasa tunajaribu kufuatilia wapi anaishi, na tunashirikiana na wenzangu mpaka atakapomtia mbaroni.
Sawa sawa.
Kingine afande,
Na second,
katika hatua tulizofikia tumemkamata kichaa mmoja maarufu sana hapa jijini anaitwa Mr. Kicheche. Tumemkamata na tunahisi ana chochote cha kutuambia juu ya kesi hii, na anashirikiana na wenzangu kumshawishi ili tuweze kupata chochote katika zile hatua tulizofikia, hatimaye kuwatia watuhumiwa wote mbaroni kabla masaa yetu hayajaisha.
nimemaliza.
Nimemaliza afande.
Matiku, hii taarifa pili haikuniingia. Umekamata kicheche? Huyu kichaa huyu?
Ndio afande.
Matiku, hamna kitu kilichofanya cha maana. Kweli unaweza kuwa umekamata kichaa? Matiku, kichaa tunasaidia nini katika kazi yetu? Kichaa na polisi wote kuambia wewe? Eh? Kichaa ni mtu ambaye ameharibikiwa akili, atakuwa anaimba, anasema vitu vya ajabu, hana kitu kichwani. Mind you, Matiku, umesoma, tumekupeleka Ulaya unakuja kufanya vitu vya ajabu hivi. Utajiharibia kazi Matiku. Utajiharibia kazi nakwambia. Kichaa kwa nini unamkamata? Atakwambia nini huyu? Eh?
Tunafikiri kuna kitu anaweza katu.
Hapana, hamna kitu kwa yule kichaa. Ni mpumbavu tumpuuze, hana chochote cha maana. Mnapoteza muda wenu bure. Mtafanya hii huu muda uishe bila kupata chochote Matiku. Sikuhitaji chochote kwa kitu kama hicho.
Jinsi tulivyohojiana naye kuna habari fulani za karibu sana na
Yeah. Hamna. Mimi nakutaka uende ukamwache na nyinyi wote nendeni nje. Toka. Hauwezi mnakamata kichaa. Nyinyi mna kitu na kweli. Hatoka. Out. Mambo gani mnafanya hivi? Mnatuma na jeshi feki vya maana mnaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Hiyo my God. Hii safari hiyo ofisi nitaiacha tu kwa kweli. Mtafanya sikielewi.
Inavyoonekana shemu amekolea eh?
Ah, wapi mwenzangu. Yaani yuko busy na kazi yake kuliko mimi.
Ina maana unataka kuniambia tangu amerudi majuu hamjaongelea swala la harusi?
Subutu, ana muda.
Eh.
Mara kesho, mara kesho kutwa, mara mtondogoo. Anyway, vipi kuhusu shemeji?
Yupi? Devi huyo.
Una shemeji gani zaidi yake?
Yaani mwenza, ninavyokuambia nimebadilisha mabwana mpaka basi, lakini kwa Devi, yani pale siwezi kuchomoa. Nampenda vilivyo. Ndio hiyo habari ninayokupa. Na muda si mrefu tunatarajia kufunga ndoa.
Katika good news siku zote ambazo unanipa, hiyo namba moja. Lakini sidhani
Kivipi?
unamfahamu vizuri David.
Yeah, na ndio maana nimekubali kuolewa naye.
Ushakwenda kwa wazazi wake?
No, sijawahi kwenda. Ila Devi aliniahidi kwamba tukipata nafasi tutaenda. Na nitafanya kila linalowezekana hata kwa gharama yangu ili tu niende naye kwa wazazi wake.
Sawa.
Lakini angalia, inabidi umchunguze mwenza wako kwa sababu ndoa si lele mama. Ndoa ni ndoano, rafiki yangu.
Nashukuru umeniambia jambo jema.
Au ukikula haraka twende, maana tunachelewa. Mazungumzo yetu sisi hayaishi siku zote. Ila baba anasema inabidi uache kazi ili kesho asubuhi usafiri. Utaondoka na British Airways, muende kufanya shopping ya harusi yetu.
Sawa. Mipango ya harusi inaweza ikatokea. Lakini unajua ukishakuwa askari polisi, hata ukiwa askari jeshi, huwezi kuacha kazi ya upolisi kama unavyotaka wewe. Kwa sababu utakuwa polisi, unapokuwa askari polisi au askari jeshi, unakula kiapo kutumikia jeshi la polisi.
Kelele, simama juu.
Okay, hebu tuambie ilikuwaje?
Sasa tunaongea kuhusu basi na kitu watu wameshiba na kuleta kwa majambazi. Wakamkamata inspekta. Ukamata mmoja kama mimi wakaenda kumtia katika kundi. Hawajamzuru chochote.
Okay, kwa mfano ukiwaona watu sura unaweza kuwafahamu.
Mwendo mwanangu, umeanza lini utaratibu wa kuwa nje ya nyumba mpaka usiku? Sasa uko polisi kutoa ripoti? Mwendwa, yaani uvamiwe mahali halafu uendelee kuwapo eneo hilo hilo? Unadhani hao majambazi hawawezi kukuvamia tena na wewe? Ondoka haraka hapo urudi nyumbani. Eh? Okay. Sawa.
Slim. Enough.
Wapi Mwendwa? Na kwa nini simu yako ilikuwa haiko hewani mwanangu? Si nilikueleza huu ni uzembe wako? Kwa nini usikiwe mtoto? Kumbuka, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa imekuwaje? Achana na gari, hebu rudi haraka nyumbani. Eh? Nitamtuma dereva alifuate. Kwani funguo za akiba ziko wapi? Sasa sikia mwanangu, hebu njoni hapa nyumbani wewe na mchumba wako. Sawa eh? Sawa sawa. Wanangu, nawapenda sana, nawahurumia sana, lakini nasikitika sana kwamba katika kesi hii inanipa shida sana wanangu. Respect.
Baba.
Natamani sana ufanikiwe katika mambo yako, maana uliapa kuilinda na kuitetea nchi hii, lakini katika kesi hii nakushauri sana, achana nayo, maana inamhusu mno mwanangu. Sioni sababu kwa nini mwanangu ahusike kwa kesi ambayo haimuhusu.
Lakini baba, imejipata mimi na Mwendo kwa bahati mbaya tu, na ninaamini kesi hii ni fupi sana na nitaimaliza kesho tu. Usihofu baba.
Sivyo unavyodhani mwanangu. Kesi unayopeleleza inawahusu watu wakubwa mno, maana huo wizi umehusisha watu makini kupita kiasi. Tena usishangae hata wale waliokutuma kupeleleza kesi hii wakawa wao wenyewe ndio wanaohusika. Hebu achana na hiyo kesi mwanangu.
Lakini kweli dia, hata mimi nahisi kesi inahusika na watu wakubwa sana. Sikiza unavyoambiwa.
Alo chief,
Nimejaribu kukupigia simu wala hupokei. Kwa nini
nilikuwa busy.
hivyo? Yaani hupokei simu yangu?
Lakini chifu, si unafahamu ninafanya nini? Nimebakisha muda mfupi tu kumaliza kazi ambayo ulikuwa umenipa.
Unajua kwamba nahitaji sana kupata maendeleo yako na kila kitu unachokifanya, lakini hunipi maendeleo, na wakati huo huo unapata taarifa za kutatanisha juu yako. Hivyo nahitaji taarifa yako mara kwa mara, sawa?
Sawa. Lakini sikia mzee, nadhani unanifahamu kwa ufanyaji wangu wa kazi, na si maneno mengi bali ni vitendo. Vinginevyo siwezi kuendelea na kazi, na kama kunifunga kwa kugomea kazi, basi na iwe hivyo.
Nadhani sina shaka na uwezo wako, kwani wasiwasi wangu ni usalama wenu tu, maana hao sio watu wa kawaida. Bwana Matiku, siwezi kujisamehe maisha yangu maisha yenu yatakapoharibika.
Na wakati huo huo tusifanikiwe kuwatia mbaroni hao majambazi. Okay, take care.
Asante mkuu. Nafahamu unanijua kwa kujilinda niko makini.
Unaona mwanangu, hata wakubwa wako hawakuelewi, wanakutahadharisha uachane na kesi hiyo, lakini wewe unang'ang'ania. Mwendwa, kuanzia sasa naamua la kufanya. Mwendwa, kuanzia sasa nasema achana na mtu huyo. Sitaki kuhusika na msiba wa mtu. Kwa nini ujihurumii? Hao wakubwa waliokutuma si ndio hao wanaoihujumu nchi hii bila hata huruma? Alafu wewe unajifanya mzalendo. Uzalendo utaweza wapi? Walishindwa wengine wakaondoka katika dunia hii. Nachotaka uelewe ni kwamba sitaki kuanzia sasa kufuatilia mambo yangu. Sikiliza kijana, kujua utanijua tu, na kama unataka kunijua hakikisha unaendelea kufuatilia na hayo mambo. Nataka mimi uachane na kesi hii. Kama unataka kunijua, unataka kuwa mtu mkubwa, hakuna shida. Naomba ujue kabisa huyo mchumba wako unayelingia ni kweli, tena ninaye kabisa, ninaye mimi mwenyewe. Nakwambia kabisa, kama ulivyotekwa na yeye nimemteka pia. Sasa muda si mrefu nitamchinja. Umenielewa? Umenielewa? Endelea kucheza na mimi.
Sasa naanza kusikia harufu ya uovu wa mzee Kiza. Ana maana gani kunilazimisha kuondoka bila kumaliza kazi yangu? Ina maana aoni uzito wa usalama wa taifa lake analolipenda?
Wanakutahadharisha uachane na kesi hiyo, lakini wewe unang'ang'ania. Mwendwa, kuanzia sasa naamua la kufanya. Mwendwa, kuanzia sasa nasema achana na mtu huyo. Sitaki kuhusika na msiba wa mtu.
Na kwa nini anagombania ubunge ikiwa si mzalendo kiasi hiki? Mbona ni sauti kama anaifahamu? Hii ni sauti ya mzee wa Kichaga au muugizaji wa Kichaga?
Umefanikiwa kujiokoa katika makucha, sio kwa sababu una akili sana, ila nimekupa nafuu kidogo ili ufikiri, uachane na hiyo kazi. Nakupa saa moja tu kufikiri. Baada ya saa moja nitafanya chochote ninachokitaka. Maana wewe ni kama kuku tu anayefugwa nyumbani, saa yote ukitaka kumchinja unamchinja kabisa. Fikiri baada ya saa moja uniambie, alafu nitajua cha kufanya.
Mwendwa, hebu njoo na mazungumzo nawe.
Mama ushaanza. Mwenzako siniachia kazi tena nipa kazi na sijazimaliza.
Na mazungumzo nawe, kaa chini hapa. Baba yako namjua. Yeye ni chama tawala, hataki kabisa kusikia mambo ya upinzani.
Mama, kwani mimi nimepinga baba kuna kitu chochote?
Sikiliza mwanangu, huna haja ya kutaka kujua babako anafanya nini au tunafanya nini katika haya maisha, na lazima ufahamu kwamba wewe ni mtoto wa pekee kwa mimi mama yako na baba yako,
Kwani kuna nini mama?
na ndiyo maana ukaitwa Mwendwa. Mwendwa maana yake mtoto anayependwa, mtoto wa pekee. Sasa mimi nachotaka kukwambia mwanangu, unisikilize maagizo kutoka kwa baba yako, usije ukageuka mwiba ukaichoma familia yetu. Cha msingi ninachokwambia na nataka ukisikie na ukifanyie kazi kuanzia hivi sasa ninavyoongea, ni kwamba uachane na yule jamaa yako.
What? Mama, unajua mapenzi ni kama enzi anatoa popote pale. Na unajua fika kwa mapenzi mama. Mnataka mnikatike mapenzi yangu?
Nimeshakwambia tangu hapo mwanzo kwamba baba yako ni sawa na chama tawala, hataki kusikia mambo ya upinzani. Sasa kama utayadharau haya ninayokuambia, litakalokukuta mimi simo. Ujumbe nimekupa kutoka kwa baba na mimi pia binafsi. Yule kijana sisi hatufai katika hii familia. Kwa hiyo kama unaona mimi ninachokwambia hakikufai, sikiliza Mwendwa binti yangu, wewe ni mtoto wa pekee kwa mimi mama yako na baba yako. Kwa hiyo jitahidi hata maamuzi yako pia yawe ni maamuzi ya kipekee. Vinginevyo ukifanya tofauti, sina msaada wa kukusaidia. Yangu ni hayo, umeyafata hukuyafata, sina msaada mwingine yoyote.
Hey, karibu bosi.
Asante, habari za weekend?
Ah, weekend imesha salama. Vipi? Mbona kama huko katika hali yako ya kawaida?
Hapana, sijisikii vizuri. Nahisi kama nina malaria.
Okay. Shemeji yangu wa jambo lakini. Bosi.
Abe?
Nakuuliza shemeji yangu wa jambo umekaa kimya. Kuna nini lakini? Au siku hizi tunaanza kufichana mambo?
Mwele, hapa si mahali pa kuongelea kitu chochote cha siri. David yuko wapi?
Devi?
Mwele, mbona umeshtuka hivyo?
Yeah, nashangaza na leo unavyoniuliza vitu ambavyo sivielewi.
Sikiza Mwele, nikwambie. Nahitaji kujua kila kitu kinachomhusu David.
Kiundani zaidi tena. Na endapo utaniambia ndio utapatana mimi na wewe.
Dili, hebu karibu ile dili. Hey. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah, I love you so much.
Nikigundua kama unayosema ni ukweli, nitakuoa kabisa.
Oh. Nitafurahi sana kuolewa na wewe.
Kwa nini?
Nakupenda sana my love, nakupenda sana.
Dia, unaweza kuficha siri?
Unamaanisha nini?
Nataka nikueleze siri.
Niambie tu dia, usijali. Naweza kuficha siri mpaka kufa kwangu.
Endelea. Nataka kujua unafanya nini kwa sasa.
Mpenzi, unajua unanifurahisha sana. Kazi yangu haina kichwa wala miguu. Itakusaidia nini hata ukijua?
Yes.
Okay, mpaka muda huu na miaka 2 katika ile hospitali. Na mwanzo kabisa nilikuwa nafua nguo za wagonjwa na wahudumu pamoja na kufagia. Lakini baadaye nilihamishwa kwenye chumba cha maiti ambako ndo ninapofanyia kazi mpaka muda huu. Yanaweza kutosheleza maelezo yangu?
Bado. Nahitaji kujua ni nini ambacho unafanya na una uhusiano gani wewe na bosi wako Mwendwa.
Oh, Mwendwa mimi na yeye ni watu wa karibu sana kiasi kwamba hatufichi, yaani hanifichi lolote mimi kama mimi. Na pia pale maiti, pale mochari pale, napokea maiti zote zinazoingia pale kwa mpangilio maalum. Pia zinapotoka ni hivyo hivyo naziandika kwenye daftari maalum. Ndo kitu ambacho nakifanya mpaka muda huu. Sasa sijui naweza nikakusaidia kwa vipi.
Mimi ni jambazi na jambazi kubwa sana. Kupitia kazi hiyo, na ndio maana unaniona mpaka sasa nimeweza kuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa. Na siko peke yangu. Niko na kigogo mmoja ambaye yeye katika serikali hii ni mtu mkubwa sana. Hivyo yeye ndio anayenikingia kifua. Sisi tuna kampuni ya ujambazi, kampuni ambayo ina kila kitu na silaha kubwa kabisa za kivita, kitu ambacho hakuna mtu yoyote au serikali au iwe askari iwe nani, mtu ambaye anaweza akaja kule akaondoka akiwa ameshinda. Mwaka jana tulifanikiwa kupata madini ambayo yana thamani kubwa sana, na ni madini ambayo yalikuwa yanatakiwa kusafirishwa kwenda nchi za nje. Haya madini tuliyapata katika bohari kuu ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika bohari ya serikali, na tuliyapata kupitia katika information ya huyo huyo kigogo.
Una maana ya zile almasi nyeusi?
Mambo mengine nitakwambia baada ya kuonana na bosi wako,
Ah, asante dia. Niamini kwamba siwezi kutoa lolote.
lakini nataka utambue kitu kimoja.
Aya.
Mimi ni mtu hatari sana. Iwapo utamwambia mtu yoyote, na mara nyingi nikikwambia siri, basi nahitaji ukubaliane na siri hii. Okay. Tuonane saa 2 pale pale. Baadaye.
Saa 2, eh? Okay, bye. Hivi dia, unataka kuniambia kwamba zile almasi bado unazo?
Na tumesuggest na bosi wangu tuzipeleke nje kwa ajili ya mauzo, kwa sababu serikali imeshasahau kabisa, halikadhalika waandishi wa habari nao wamesahau kabisa, ni hawaziandiki kabisa habari hizi gazetini.
Kwa hiyo unazo zote.
Yeah.
Na zina thamani kama hivi ulivyoniambia siku ile kwamba trilioni 10.
Thamani itakuwa imeongezeka kwa sababu Tanzania chetu kila siku shilingi inashuka na bidhaa zinapanda. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa ikawa imeongezeka.
Kwa hiyo unazo zote.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka mimi nikusaidieje? Aidha kuziuza au kufanyeje?
Kuziuza hapana. Na nataka ufahamu kwamba kabla tujaziiba tulikuwa tayari tumeshapata mnunuzi. Ila tu nataka nikuulize swali moja. Unaweza kufuata masharti yangu?
Una maana gani dia? Mimi naweza kuficha siri mpaka kufa kwangu na nishakwambia na niko tayari kwa lolote.
Namaanisha kwamba unaweza ukaongea, ukatoa siri au kutoroka.
Je, yaani ninapokuambia hivi mimi nishasonga mbele, nimesonga mbele. Siwezi kurudi nyuma. Siwezi kufanya jambo ambalo tofauti na nilivyoongea. Nikose hela hivi hivi.
Yeah. Okay, anyway. Nahitaji kusafirisha mzigo kupeleka Uswisi kwa ajili ya mauzo. Na nimekaa nimefikiria, nimeona njia rahisi ni wewe. Kwa hiyo nahitaji unisaidie kwa ajili ya kusafirisha mzigo.
Kwani mzigo wenyewe uko wapi?
Sio lazima ujue mzigo ulipo. Isipokuwa
Dear, please.
fuata maelezo yangu.
Kama hutaki nifahamu mzigo ulipo, unanitakia nini?
Nahitaji kuchukua mzigo na kuleta katika chumba cha maiti pale hospitalini kwenu. Na nahitaji wewe unisaidie kuweza kufanikisha hilo. Nitakachokifanya, nitachukua mzigo nitaweka katika tumbo la maiti ambaye inasafirishwa kwenda nje kwa ajili ya mazishi. Na ukifanikisha hili, basi una kitita cha shilingi bilioni 1.
Yaani unaongea vizuri na unanikuna roho yangu, lakini utawezaje kuingia kwenye chumba cha maiti na ufanye kazi pale?
Ongea na bosi wako. Na imani mnafahamiana na anakuelewa. Na isitoshe nataka unifanyie mpango niweze kupata kazi pale katika chumba cha maiti, hata ikiwa ya kufagia, na ili mradi tu nipate kwa gharama yoyote, hata kwa kutumia pesa.
Kidogo ile inaweza kuleta maana. Unajua yule ni rafiki yangu wa karibu sana. Na mara nyingi amenisaidia mambo mengi sana. Ninavyomjua hilo kidogo linakuja. Mimi afu kanipigia simu muda si mrefu. Kanipigia muda si mrefu na najua alipo. Cha kufanya hapa, we nikatie changu mapema, nimtafute nikae naye, nizungumze naye. Najua kesho tutakuwa kazini. Ninavyomjua mimi na yeye tulivyoshibana. Kesho tunawajibika baba.
Shaka ondoa.
Okay.
Cheers.
Ya, sasa. Sawa, sasa ina maana hajafika kazini mpaka sasa hivi. Na hujui kwa nini hajafika. Sawa. Endelea kumfuatilia alafu baadaye utanijulisha. Haya, asante sana. Jamani, jamaa hajafika kazini mpaka sasa hivi. Na nahisi yale mambo ya jana huenda yakawa yanamhusu.
Afande, sasa ni asubuhi sana. Mimi nadhani ni matatizo ya usafiri.
Lakini mbona ni saa 2:30 sasa hivi? Kwani yeye anakaa wapi?
Kazi hii ni mwachia Mwendwa afuatilie kuhusu rafiki yake, huenda akatuambia chochote. Makomrade, jana nilipoacha ndani ya gari kwa ajili ya mazungumzo na baba mkwe ilikuwa ngumu sana.
Kulikuwa na nini?
Alinifanyia kitu mbaya sana. Unajua mimi natatizwa na Mr. Kicheche na baba mkwe. Na haswa nataka kujua maana ya maneno ya Mr. Kicheche. Lakini baba mkwe ananichanganya sana.
Mimi nashauri kitu kimoja. Naomba tumhoji Mr. Kicheche. Anaweza akatuelezea chochote.
Wewe Koplo. Unafikiri kichaa atatuambia nini sisi? Unakumbuka jinsi chifu alipotugombeza sisi kama watoto?
Sergeant, usimwone mtu kichaa ukafikiri kumbukumbu zake zinafutika kichwani kwake. Anakumbuka aliwahi kufanya na aliyofanyiwa. Naamua tumkamate Mr. Kicheche, tumuoji, huenda akatueleza chochote.
Sawa.
Sawa.
Simama juu, mkiamua kusimama juu mnasimama, sio mnawatazama watu. Twende huko. Mbona na
Mr. David,
Sir,
naona unacheza makida makida. Sikuelewi.
mimi niko makini sana boss. Nipo makini tofauti na unavyofikiria. Na nipo hapa sasa kwa ajili ya kusikilizia taarifa kutoka kwa vijana wangu ambao nimewatuma waende kufanya kazi ile ya kumteka binti yako. Kwa hiyo kuanzia muda wote kuanzia sasa taarifa zitafika. Hello? Yeah. Vizuri sana. Boss, kama ambavyo nilikwambia, vijana wameshafanya kazi na tayari binti yako ameshamteka. Na hii itaturahisishia kazi kwa ajili ya sisi kuwa tuwe free pale ofisini. Kwa hivyo wacha mimi niende, baada ya muda kidogo nitawapa taarifa ili muweze kuja. Na kila kitu kitakwenda vizuri.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Sawa.
This is a dangerous deal. Take care. Okay?
Don't worry about that.
Okay.
Mr. Kicheche, tueleze nini maana ya ishu ya 500.
Kiza kuza.
Nini maana ya kizakuza?
Ishu ya 500.
Nini maana ya ishu ya 500?
Kiza kuza. Kiza kuza.
Sikia, sikia. Hapa ni kituo cha polisi. Hakuna chizi wala mwendawazimu. Tutakunyoosha.
Kiza kuza.
Tunachotaka utuambie nini maana ya kizakuza?
Ishu ya 500.
Wewe sikia wewe. Hebu tueleze nini maana ya ishu ya 500.
Kijana anaonekana kijana mzuri
Kabisa. Kati ya vijana naoamini huyu ni mmoja wapo.
Namuona.
Sisitizo kidogo.
Sawa kabisa.
Manake hao vijana sio wanatusumbua sumbua ki vitu vidogo.
Wakati anapaparika kutafuta mchumba wake, sisi tunafunga goli.
Yes.
Halo? Go?
Hello. Usitake kujua nani anazungumza kijana, ila tu kwa sababu nakupa ujumbe wako mfupi tu. Umetusumbua kiasi cha muda mrefu sana, lakini ujira wa mtu mkaidi basi ni kifo. Sasa hivi yule mchumba wako tunaye mikononi, na baada ya muda mfupi tutafanya karamu ndogo ya huyo mchumba wako. Sasa kokote uliko, wakati huu kuanzia sasa hivi, njoo posa upate zawadi yako ndogo. Usitake kujua unaongea na nani. Utapokuja utakutana na mtu ambaye huyo anazungumza na simu.
Shit. Chia. Naomba utuambie nini maana ya ishu ya 500?
Mr. Kiza,
Yes, please.
nafikiri tunaaminiana.
Promise.
Unajua mimi ni mtu wa serikali, tungeweza kwenda pale, lakini naogopa naweza kutokea nidhamu ya uoga pale. Mimi nakuamini na wewe natumai unaniamini. Safari njema.
Ishu ya 500.
Ishu meta.
Kiza
Wewe, sikia. Nini maana ya kizakuza?
Ishu ya 500.
Sawa. Sasa naomba uniambie mko wapi, niwafuate sasa hivi. Kama kuna rijali anayejua mapenzi zaidi ya mimi, nitawafuata sasa hivi. Niambie haraka sana. Halo? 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 Shit. Sergeant. Kuna watu wasiojulikana wamenipigia simu kwenye taxi. Weka lock up huyu mtu wapi?
Mwele upo wapi?
Umeshamuua.
Cheche, wewe ni rafiki yangu na urafiki wetu umeanza siku nyingi, na wewe mwenyewe unajua mimi sio mtu mbaya kwako. Cheche, mimi nakuhurumia sana kwa sababu unateseka. Najua wewe sio chizi na wala sio kichaa. Nachotaka kujua chanzo cha uchizi wako, naomba unieleze.
Maisha yangu nimewahi kufanya kazi na watu mbalimbali. Nimefanya kazi na watu wakubwa sana ndani ya nchi hii nikiwa na wenzangu, lakini kuna vitu ambavyo vimejitokeza mbele ya macho yangu, siwezi kuvisahau, ndivyo vyenyewe vikapelekea mimi kuwepo hapa.
Vitu gani?
Siku zote nataka mjue kwamba sera ya ishu ya 500 ni utii. Am I clear?
Yes, sir.
Na shule yoyote iliyo nzuri lazima iwe na maabara ili masomo ya vitendo yaweze kutolewa. Sasa katika kampuni yetu tuko wakurugenzi wawili tu. Tunaelewana? Tunaelewana?
Yes, sir.
Ni mimi na Mr. Chamhene. Sasa yanatoka wapi mambo ya bla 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 hapa kutaka kugawana? Ugawane na nani wewe? Hivyo vinyamanyama vilivyopo vimetolewa baada ya kutengenezwa. Am I clear?
Yes, sir.
Leo natoa darasa kwa vitendo. Mmoja aende chini ili liwe funzo kwa wengine. Yes. Wewe toka lini wewe ukagawana sawa na sisi? Toka lini ukagawana sawa na sisi? Kipi ukijuacho katika ishu ya 500? Ongea na wewe. Sasa utakuwa mfano leo. Dili linatendwa na Mr. Chamhene, wewe ni mtekelezaji tu. Naeleweka? Wewe tangu lini nao umekuwa kimbelembele? Tangu lini umekuwa kimbelembele? Unamsikiliza mpumbavu mwenzio huyu? Ha?
Naomba nisamehe mzee wangu, sirudii tena.
Sera yetu ya 500
Mtu msaliti lazima auawe.
Siwezi kurudia tena bana. Naomba nisameheni wazee wangu, naomba nisameheni.
Kelele! Kuna utakachopata. Hata sumu ni moja.
Sawa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Nyanyua mdomo wako wa juu au wa chini unakwenda. Shukia.
Kicheche, pole sana. Nitakusaidia kwa udi na uvumba. Nitakusaidia. Ina maana mwale?
Sasa ulichokitaka wewe mjalana ndio hicho kimekuwa. Umemwingiza mume wangu katika matatizo, hata sijui mimi nitakuwa mgeni nani. Umri ule babako wewe aliokuwa nao. Sasa hivi aingie ndani akitoka unafikiri atakuwaje?
Lakini mama unalaumu tu mimi bure. Mimi sina hatia juu ya swala hili. Na taifa mkuniambia kama babangu mimi jambazi.
Wewe huhitaji kujua chochote. Babako alikuwa jangili na maisha mazuri tulikuwa tunaishi sisi ni kwa sababu ya ujangili alikuwa anafanya babako. Na mimi tangu mwanzo nilikwambia usije ukageuka mwiba ukaichoma familia yetu kwa sababu ya kutaka kuepuka matatizo kama haya ambayo yametokea sasa hivi. Umeenda kumtia matatizoni mume wangu mimi. Unataka kuniletea mimi matatizo maisha magumu. Nitayaweza wapi maisha magumu mimi sasa hivi? Nimeshazoea kutembea na gari, nimeshazoea kuchezea pesa ndani humu. Unaenda kuniletea mimi kwenye matatizo hapa.
Mama, hata mimi pia roho inaniuma juu ya swala babangu kufungwa. Lakini Biblia inasema haki mwenye haki itakuwa juu yake na uovu mwenye uovu itakuwa juu yake.
Wewe usiniletee mahubiri yako hapa. Mahubiri yako peleka kanisani, mimi hanifai hapa. Niko kwenye wakati mgumu sasa, unataka kuniletea mahubiri hapa mimi. Kitanisaidia nini sasa? Anaweza akafa kwa mume wangu, mimi nikawa mjane sasa hivi. Nitaweza wapi maisha sasa hivi ya kwanza kuhangaika na wanaume wengine? Nani atakayeweza kunilea kama nilivyokuwa nalea mume wangu? Maisha starehe, maisha ya raha. Unaenda kuniletea katika matatizo mimi hapa.
Mama, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Kilichobaki tu tumuombee sasa hivi, labda Mungu atampa rehema, lakini sio wakati wa kulaumiana.
Usiniletee mimi, sijui ya mambo mimi kama itakuwaje. Umeshamtia kwenye matatizo hapa sasa unataka kuniletea hadisi hizo mimi.